Hello fans. Kwako binti au mwanamke itakusaidia. Kwa mwaka huu 2024 ufanye kuwa ni mwaka wa tofauti kwako. Kitu cha kwanza, punguza tabia ya kuongea sana. Wanawake tuna tabia ya kuongea. Tunazungumza kupita maelezo. Tunajieleza kupita maelezo. Yaani tunapenda tuonekane kwamba kwenye kuongea tu tumo. Lakini hebu ufanye huu mwaka uwe ni wa tofauti kwako sana sana sana. Jifunze kunyamaza, punguza kuongea. Usiwe ni mtu wa maneno mengi. Ongea pale panapohitajika. Jifunze sana ukimya, utakusaidia. Ukimya unasaidia mambo mengi sana. Unasaidia kuondokana na shari. Unasaidia kupunguza ugomvi usiokuwa na ulazima. Inasaidia kuondokana na migogoro isiyokuwa na lazima. Unapokuwa ni mtu wa ukimya, unapokuwa ni mtu wa kuongea machache, hata kwa huo uchache ambao utaongea itathaminika zaidi. Kwa hiyo jifunze sana kuwa ni mtu ambaye una maneno machache katika huu mwaka. Pale ambapo hapana ulazima kuongea, funga hicho kinywa tu, endelea na shughuli zako. Tafuta basi hata kitu ambacho kinaweza kikakujenga na kukuongezea maarifa. Naamini tunaelewana hapo. Tupunguze kuongea. Fanya huu mwaka ni wa tofauti sana sana. Jijenge wewe zaidi kuliko kuwa ni mtu wa kutoa au kuzungumza maneno mengi sana. Hiyo namba moja. Namba mbili, tuepuke vile vijiwe vyetu vile vya umbea. Jitambue mwanamke, jitambue binti. Sio muda kukaa na kuanza kusikiliza ameenda hivi, amepita kule, amefanya Mind your own business. Jitambue. Pambana na mambo yako. Huo muda ambao ungekaa unamzungumzia fulani ni muda ambao ushafanya kitu ambacho kinakusaidia wewe mwenyewe. Tupunguze makundi, tupunguze maneno, tupunguze vigenge, tupunguze majungu, tupunguze yani kwa ujumla maneno hayapendezi na hayatakujenga. Kwa ufanye mwaka kidogo ni mwaka ambao utakujenga wewe kama wewe. Tupote? Yeah. Kingine, fanya kujiendeleza. Tumia muda mwingi sana sana kujitafuta wewe kama wewe. Tumia muda mwingi kujiongezea maarifa yatakao kusaidia katika kupambania ndoto zako. Tumia muda mwingi mno wa kupata kitu kipya kitakachoweza kukusongesha hapo ulipo. Kuwa ni mtu wa kujifunza, mtu wa kusoma, mtu wa kujiendeleza katika kupanua ufikra au upeo wa maarifa.
Tupote? Yeah. Jambo jingine, jipende. Jipende wewe mwenyewe, jithamini wewe mwenyewe. Kwa sababu usipojithamini hakuna anayekuthamini. Thamani ya mtu hutokana na mtu mwenyewe. Jinsi unavyojiona ndivyo na wengine watakavyokuona. Jinsi unavyojichukulia ndivyo na wengine wanavyokuchukulia. Ukijiweka rafu na wengine hivyo hivyo watakuona hivyo hivyo, muonekano huo. Ukijiweka ni mtu wa thamani, standard yako ambayo unaiona kwamba hii ndo standard sahihi kulingana na jinsi ulivyo, hivyo hivyo watu watakuchukulia hivyo hivyo. Kujipenda haimaanishi ni mpaka uwe na mamilioni, hakuna. Hakuna. Na sio lazima kuishi maisha ambayo ni fake, hapana. Unaishi maisha yale ambayo unayaona wewe mwenyewe unayamudu na pia yana uthamani. Yaani jinsi ambavyo mtu akikuangalia ni kweli anaona da, hapa ndio. Jithamini wewe kama wewe, jipende hata kwa kidogo ulichonacho, kipangilie. Usiwe ni mtu wa kujiweka rafu kihivyo, wa kujishusha thamani. Kwa hiyo tuzingatie haya wanawake, yatatusaidia sana katika kuenenda mwaka huu wa 2024 na yatatusaidia katika kuyatimiza yale ambayo tumetamani kuyatimiza ndani ya huu mwaka. Na imani itamsaidia kwa namna moja au nyingine yeyote atakayekutana na hii video. Na usisahau kushare na yule ambaye utaona itamfaa na kumjenga. Nawapenda sana, muwe na jioni njema. Till next time.